Au kwa sababu unaenda kazini, kwa sababu uko sokoni na wenzio, wanakupa stori za wanaume wa huko sokoni wanaowafanyia wake zao. Mimi nimerudi kipanda uso kinaniuma, unaanza na mimi kunisemea mashtaka ya Sikuzani na mume wake, unaanza Sikuzani kamfumania mume wake, bado wewe humu ndani. Kwa hiyo mimi kosa langu ni kukuruhusu wewe uende sokoni au yani ni nini? Mimi nimekuambia kipanda uso kinaniuma toka juzi, tunaongea kwenye simu nakwambia natamani hata ningeweza kukuvusha mke wangu ukaingia kwenye hii kambi. Nimerudi nyumbani, wewe kazi yako ni kunitisha. Yaani nimetishwa huko kazini kwangu, wanajeshi wananitisha. Na wewe nakuja hapa nyumbani pia na wewe naye unanitisha. Kwa hiyo mimi napumzikia wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini umzima bukheri wa afya iliyo njema, lakini leo kama kawaida tupo naye mwanasaikolojia Madam Leila Abubakar kuhakikisha kwamba anakwenda kutupa elimu katika yale ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Khatib Salim Omar, lakini nyuma kamera yupo kakaangu injinia Saidi Abdallah mwana wa Chembea. Nikualike popote pale ulipo, ungana nami, ungana nasi ili uweze kuyapata mengi kabisa katika siku hii ya leo. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Kwema? Salama kabisa. Habari za leo?
Salama.
Mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri, tunashukuru Mungu.
Madam, nilikuwa naongea na mtu wa ustawi wa jamii, akawa ananiambia kwamba mtoto hatakiwi kudanganywa kwa namna yoyote ile. Lakini ukija huku unaambiwa kuna watu wengine wanasema kuna uongo mzuri na uongo mbaya. Je, wewe unaona hili unalipimaje labda?
Mimi nadhani uongo ni uongo, mambo ya uongo mzuri na uongo mbaya haijalishi, kwa sababu hasara ya kumuonyesha mtoto kama kuna uongo maana yake ni kukua katika mazingira ya uongo na kuja kuamini kwamba katika maisha yake anaweza kupindisha haki. Sasa mtoto utakapomuonyesha kwamba kuna uwezekano wa yeye kupindisha haki, anaweza asikue kama mtu ambaye yuko responsible katika jamii yake, kwa sababu anakuwa haelewi uzito wa matendo yake. Kwa hata kama uongo ni mdogo ni uongo. Hata kama uongo ni mara chache unatumika pia bado ni uongo. Haiwezi kubadilisha black ikawa white wala white ikawa black.
Sawa sawa, lakini tunashuhudia wakati mwingine kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba mimi nilikuwa napata sifuri darasani, lakini nikimwambia mwanangu kwamba nilikuwa napata sifuri, inawezekana sijitahidi darasani, naye akawa anaona masomo fulani magumu, na hili inawezekana nimerithi kutoka kwa baba ama kwa mama. Huoni kwamba ukimdanganya mtoto hapa kwamba ulikuwa unafanya vizuri darasani, inawezekana ikampa morali ya yeye kujituma zaidi, hususan kimasomo?
Nadhani sisi wote tunafahamu kwamba wazazi wetu hawajafika mbali kielimu. Maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa tutimize baadhi ya ndoto ambazo wazazi wetu hawakuzitimiza. Sasa unapozungumza na mtoto katika lengo la kutaka kumjenga, hususan katika mafanikio yake ya shule, kwanza uzungumze naye ukimpa madaraka kwamba yeye unampa usimamizi wa ndoto zake. Mathalan, mtoto wangu mimi nilitaka kuwa daktari, lakini kutokana na hali za elimu zilizokuwa nyuma na pia sapoti ya wazazi nilishindwa kufikia ndoto zangu. Wewe unataka kuwa nani? Baba, mimi nataka kuwa injinia. Ili uwe injinia unahitaji nini? Kadha kadha kadha. Je, nikikuwezesha utafanya? Ndiyo baba, nitafanya. Basi naomba unitoe kimasomaso mwanangu, kwa sababu mimi nilishindwa kufikia ndoto zangu kutokana na sababu za kimazingira, ila wewe nitajitahidi kadri na uwezo wangu uweze kuzifikia. Ni rahisi kama hivyo. Halafu hii itakuwa imemjengea hamu katika moyo wake kwamba kilio cha baba ni mimi nitimize ndoto zangu ili yeye aweze kufuta uchungu na huzuni aliyokuwa nayo. Sasa ukitumia hii ni bora zaidi kuliko kutumia njia ambayo ni ya uongo ukamwambia kwamba wewe ulipasi sana, na kati hali yako ya maisha anaiona. Uelewa wako akikuletea mambo kuyajibu, anauona, anajua tu huyu hajafika mbali. Kwa uelewa huu, huyu hajafika mbali. Sasa bora wewe uonyeshe kwamba mazingira ndio yaliyokuangusha, kwa wewe unataka wewe ya kwake uyaboreshe ili yampandishe. Kwa sababu pale itamtia yeye hamasa ya kufanya kwa ajili ya baba. Tofauti na ukimdanganya, anajua wazi kwamba wewe huna kitu. Watoto wa siku hizi wanajua. Wewe simu ni yako mwenyewe.
Lakini mtoto ndo anayekutolea loki.
Mm.
Anajua babangu mimi huyu mambo haya hayamudu. Kwa utakapomwambia kwamba oh, mimi nimesoma mpaka nikafika level za juu sana, anajua kwamba sasa wewe kama umefika level za juu sana, mbona hichi kitu ni kitu cha kawaida na kinakushinda?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuliko kuepuka, yani kuepuka aibu au fedhea ndogo ndogo, ni bora tu umekuwa mkweli, lakini umuonyeshe kama vile unamuuzia ile idea.
Mm. Sawa sawa. Lakini tunashuhudia kwenye jamii hivi sasa kuna baadhi ya watoto wanapata fursa ya kusoma, lakini wakati mwingine wanaangalia wale waliowatangulia kama kiigizo chema chao. Sasa wanapoona kwamba labda wanakosa ajira ama wapo mtaani tena tena, wakija inawezekana wanaona aibu kutokana na kujiona wao wamesoma sana, lakini hivi sasa wamekuja tena mtaani hakuna ajira, na wanakuwa wakati mwingine unataka kumwambia mtoto kwamba wewe soma, elimu itakusaidia. Mtoto anakuuliza wewe uko wapi? Elimu ambayo ulioipata imekusaidia nini? Maneno kama haya tunatakiwa kuwajenga vipi watoto ili kuhakikisha kwamba waone umuhimu wa elimu na wala wasidharau elimu?
Kwanza uanze kumwambia mtoto akuambie ndoto yake ni nini.
Mm.
Yeye anataka kuwa nani? Daktari. Daktari gani? General doctor. Okay. Ili uwe general doctor unabidi umefaulu masomo kadha kadha kadha. Haya baba, mimi nitafaulu haya masomo, kazi atanipa nani? We ni general doctor. Ukipata license hata maabara unafungua. Utaajiri mtu wa maabara, wewe utakaa kama daktari. Asome au afanye kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza kujiajiri.
Mm.
Zamani ndo watu walikuwa wanasoma kibubusa. Wajua zamani watu wa kazi walikuwa wanawafuata watu vyuoni. Yaani mnakuja kufanyiwa interview ya kazi chuoni.
Mm.
Lakini sasa hivi hakuna interview ya kazi chuoni.
Mm.
Na watu wanaamini kwamba umetoka chuoni unatakiwa uwe na experience ya miaka 3. Na umetoka chuoni.
Chuoni.
Sasa mimi experience nimeipata lini na mimi nimetoka chuoni? Ndio maana yake hapa. Watoto wanavyokuambieni wanataka kusoma kitu fulani, nyinyi waoneni watu maalumu kwa ajili ya kuwashauri watoto. Makaria kansela au wanaoshauri watoto kuhusu mambo ya kusoma, kazi za kusoma.
Mm.
Kuna kazi zimefika hatua sasa hivi haziwezi kufanywa tena na mwanadamu, zinafanywa na roboti. Kama leo roboti unaweza ukalipa dalili ulizonazo, roboti ikasema kwamba kwa dalili hizi wewe unaumwa malaria. Ina maana kuna kazi zinakwenda zitakosa watu.
Mm.
Na mimi nataka niwaambie wazazi, kusoma sana sio kuwa na ujuzi wala sio kuwa na mafanikio. Mtoto anaweza akasomea ujuzi na akawa na mafanikio.
Mm.
Na mtoto anaweza akasomea akamaliza shahada zote na mtoto akawa hana mafanikio.
Mm.
Tuwasikilize watoto, passion zao ziko kwenye nini? Sisi huku nyumbani ndo tumekuja kushtuka kwamba hadi kumbe uigizaji una degree, hadi kuchonga kinyago kuna degree yake, na inapatikana hapa hapa nyumbani.
Mm.
Kuna vyuo hapa nyumbani vinatoa mambo ya degree ya fine art. Mtu anaenda kusoma jinsi ya kutengeneza vinyago. Mtu akienda kusoma jinsi ya kutengeneza kinyago, ataenda kuajiriwa na nani? Hana wa kumwajiri isipokuwa atafanya nini? Atajiajiri. Yeye atakuwa kwanza ameonyesha ujuzi wake, pili atakuwa ametangaza bidhaa za hii nchi. Lakini pia atapata kipato.
Mm.
Naye hata subiri mlolongo wa kuajiriwa. Haya, mtu anayosoma mambo ya mechanical engineering si lazima aajiriwe.
Mm.
Yeye mwenyewe anaweza kufungua gereji yake.
Mm.
Lakini sasa shida ni kwamba zamani, sasa hivi elimu imeboreshwa. Sasa hizi kuna mafunzo ya amali na mafunzo ya mtaala.
Mm.
Sasa hivi sasa ndo tumefika level nzuri. E4R imekuja vizuri. Unaona? Sasa hivi watoto wengi watatoka shuleni wakiwa na mafunzo pande mbili.
Mm.
Wamesoma secular, wamesoma theory na wamesoma amali. Kwa sasa hii itawasaidia watoto ambao wengine wamefika juu lakini wanaweza kufanya tafsiri, wengine wanaweza kufanya mambo ya uhunzi, useremala. Kwa sababu Kwa jinsi dunia inavyokwenda, watu wenye sifa ni wengi kuliko mahitajio. Sasa huwezi kusema kwamba wewe kila siku utakesha unatafuta nafasi za ajira za watu. Watu nao wanatakiwa wafungue, watafute nafasi za ajira.
Mm.
Mfano katika ile serikali ya awamu ya 5, watu walikuwa wameelimishwa sana kuhusu mambo ya viwanda. Na nadhani hata wewe mwenyewe ulishuhudia kwamba kipindi kile viwanda vingi sana ambavyo sasa hivi vimeboreshwa vilianza kipindi kile. Na ile ndio ilikuwa chachu ya maendeleo ya kibiashara katika nchi yetu. Haya mafanikio au hivi viwanda ambavyo unaviona sasa vimeota misuli vilianza katika ile awamu.
Mm.
Ina maana ni kwa sababu watu walifungua fursa za watu kuja na fikra na idea za kutengeneza viwanda. Watu wengi sana wamefungua viwanda. Lakini nataka kukuuliza swali. Mfano watu waliofungua viwanda vya sanitizer kipindi kile, wakatengeneza wengine mpaka barakoa kipindi kile. Kulikuwa kuna mafunzo ya amali ya kutengeneza barakoa, hayakuwa.
Mm.
Lakini kutokana na mahitajio ya nyakati, watu wakajiongeza.
Mm.
Ilivyokuja mifuko mibadala, mfuko mbadala, watu walitengeneza viwanda vya packaging.
Mm.
Lakini kabla ya hapo packaging watu walikuwa wanazipata wapi? Nje ya nchi. Sasa hivi tuko kwenye kilimo. Sasa hivi tuna viwanda vingi sana vya mambo ya kilimo.
Mm.
Sasa hivi sasa inabidi sisi kama jamii ambayo tupo tuanze kubuni dawa za kilimo.
Mm. Sasa.
Sasa hizi zote hizi ni fursa.
Mm.
Lakini sasa sisi hasara tulionayo wasomi wengi wa hapa nyumbani, nitatoa mfano hapa kwa sababu hapa ndo tulipo, hatutaki kufikiria zaidi ya hapa tulipo.
Mm.
Mfano mimi nimesoma, lakini katika kusoma kwangu nimesoma Kiingereza shuleni. Nika specialize baadaye nikaingia linguistic.
Mm.
Mimi naweza nikawa mwalimu wa kufundisha Kiingereza au nikawa mfasiri. Leo nikaamua nikasema hii katiba yetu iko kwa lugha ya Kiingereza, mimi naifasiri kwenda lugha yangu mama.
Mm.
Sio ajira.
Ajira.
Hawa watu wana mikataba. Mikataba mingi ya kisheria inakuja kwa Kiingereza.
Mm.
Mimi siwezi kwenda kukaa pale kwenye ofisi za wanasheria, kazi yangu nikawa nafasiri mkataba. Wakija wale wateja ambao wao hawajasoma Kiingereza, mi kazi yangu ikawa nawaambia bwana, ili nikueleweshe huu mkataba una maana gani, nipe 3,000.
Sika. Mm.
Kwa siku nikichukua 3,000 tatu na 9,000. Kwa mwezi na 180,000.
Mm.
Hivi ni ndogo? Kama ninaenda kampuni tatu, hivi ni ndogo?
Mm.
Sasa shida yani tulio nayo ni kwamba sisi hatutaki kufikiria nje ya boksi.
Mm.
Unaenda kama vile uliokatwa kichwa. Unaambiwa nataka wali maharage, basi ushazoea wali maharage uko hivi, wewe unaenda hivyo hivyo. Lakini pale pale katika ile fikra ulizopewa, waweza kujipambanua na ukafanya kazi mbali na pale ambapo wewe upo.
Mm.
Wewe ni mwanahabari, uko kwenye tasnia ya habari. Lakini habari zako nyingi wewe ulizonazo ni habari za ripoti. Kweli huwezi kutengeneza documentary. Unaripoti kuhusu matukio. Je, huwezi kutengeneza documentary ya vitu gani vinavyowasababisha mpaka watoto wanashindwa kufaulu shule za serikali? Kuna shida gani katika shule za umma ambazo zinasababisha watoto wanakuwa na matokeo hafifu?
Mm.
Hii nchi ina wilaya ngapi? Ukasema kila mwezi unaripoti documentary ya wilaya moja. Mpaka siku 300, mpaka miezi 12 ikitimia, si umeripotia nchi nzima? Utakuwa una documentary ngapi?
Yeah.
Na wala humuombi mtu yoyote hela kwa kuripoti hizi documentary. Wewe unaziweka tu YouTube.
Mm. Mm.
YouTube wasi wanakulipa. Na kwa sababu unaripotia kuhusu kushindikana kwa mafanikio, yaani mafanikio hayatokei haraka kwa sababu gani?
Mm.
Kila mtu atakuwa ina interest ajue kwa sababu gani mafanikio hayatokei.
Kupatikana.
Na katika muda huo wakati sasa wewe unaandikia Hizi taarifa, watu wanaweza kuona kipaji chako.
Mm.
Wanasema bwana, tunaweza tukamtuma kama mkaguzi.
Mm.
Mwacheni aje. Au ukiwa katika yale maeneo, wewe ukabuni mbinu gani uzitumie ili haya matokeo ya 4R yaonekane.
Mm. Mm.
Haya, ukatoka hapo ukasema ngoja niripotie ukatili.
Mm.
Utamaliza? Huwezi kumaliza. Unashika ukatili shule, unashika ukatili ndoa, unashika ukatili malezi ya watoto, unashika ukatili katika biashara, unashika ukatili katika sehemu za kazi, ukatili katika mambo ya siasa, ukatili hospitali. Yaani wewe kazi yako ni kuibua.
Mm.
Wewe kwanza utakuwa umechangia katika maendeleo ya nchi yako, kwa sababu utakuwa umeenda kuibua mambo ambayo yanahusu nchi yako.
Mm. Mm.
Na si ajabu ukafanya kazi na ofisi zote za wilaya au ofisi zote za kata.
Mm.
Wewe ukaenda pale ukajitambulisha, mimi bwana ni mwanahabari, hii ndio taaluma yangu, hichi ndio kitambulisho changu, nataka nikusaidie mkuu wa wilaya hii, nikusaidie kufichua kero ili uzishughulikie. Dawa hazionekani, ngoja mimi niwasaidieni kufichua kwa nini dawa hazionekani ili nyie mzifanyie kazi.
Mm. Sasa tukiachana na hili tuna swala la mahusiano limekuwa swala sugu sana katika maisha yetu ya kila siku, aso hili na lile, na kila siku watu wanaachana, lakini kuna wengine wanaoana. Kama watu tunaishi kwa shifti katika ndoa na vitu vingine kama hivyo. Ukisema huyu wa kazi gani, wenzako wanasema watampata lini, na maisha yanaenda hivyo. Kuna wakati umewahi kutuambia kwamba wanawake huwa wanaongozwa na hisia zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine kama wana kaka zao, basi wawashirikishe katika yale ambayo yanawapa gagaziko la aina yoyote. Sasa nataka kujua, kuna familia hazina kaka, wamezaliwa watoto wa kike tu, na wakati mwingine matatizo ya ndoa licha ya kuyapeleka labda ukweni, lakini kuna nyakati unataka ushauri kutoka kwenu. Nini akifanye mwanadada ama mwanamama ambaye anakutwa na madhila kiasi kwamba ameshayapeleka huko ukweni, lakini hajapata suluhisho? Wakati mwingine anataka kuyarudisha kwao, lakini kwao wote hawa hapa wapo na ni wanawake ambao wanaongozwa na hisia zaidi. Nini ambacho anatakiwa akifanye mtu kama wewe?
Sawa. Mimi naamini kwamba kila mtu kwenye hizi jamii zetu, mi naamini kwamba kila mtu ni memba au ni memba, haya tutaanzia papo, ni memba wa community, yani mhusika wa ile jamii.
Mm.
Na kama we ni mhusika wa ile jamii, lazima unaabudu chochote unachotaka kuabudu, ikiwa unaenda msikitini, kanisani au sinagogi.
Mm. Mm.
Na katika ile ibada lazima una kiongozi wako wa ibada. Na ni kwa sababu we ni mkazi wa eneo hili la Ngamiani Kati, lazima kiongozi wako wa ibada anakufahamu.
Mm.
Na kama hakufahamu, inabidi kuanzia sasa hivi hakikisha viongozi wako wa dini wote wanakufahamu kwa ajili ya masuala kama haya.
Mm.
Yatakapokufika mambo ambayo unatamani ungeshirikisha mtu ambaye atakuambia kama mtu wake wa karibu, ndio hao viongozi wa dini kazi yao. Hiyo ndio mambo moja. Namba mbili, wewe unapokwenda shuleni, jenga urafiki na watu unapokwenda shuleni, kwa sababu sisi ni watu tunaotegemeana.
Mm.
Katika shule kuna watu wengine utawafahamu ambao ni kaka zako wa hiari au ni wadogo zako wa hiari.
Mm.
Mwanaume akishafika miaka 14 tu ana uwezo wa kung'amua mambo yote, wa kushirikiana na wewe jambo lolote.
Mm. Mm.
Kwa wewe ujiwekeze katika kujenga mahusiano yenye tija. Yaani wewe uwe na uwezo wa kujenga mahusiano yenye tija, kwamba mwisho wa siku uwe na marafiki ambao unawafahamu kwamba hawa nikiwa na lolote lililonikaba naweza kuwaendea. Lakini uwe na viongozi wa dini ambao wapo karibu na wewe kiasi kwamba ukiwa na lolote ambalo limekuzidia wewe unaweza kuwafuata. Ndivyo hivi unavyotakiwa uishi.
Sawa sawa. Kwa nini wanaume wengi wamekuwa ni wagumu sana kuwaruhusu wake zao kufanya kazi?
Sawa, sasa mimi nataka niwasaidie kitu kimoja.
Mm.
Mara nyingi mwanaume akikukataza kufanya kazi, si kwa sababu labda anakuonea wivu Japo hizo sababu nyingine zipo. Lakini mara nyingi ni wanawake tukishaanza kufanya kazi tunasahau baadhi ya majukumu yetu. Au tunahamishia ile attention kwenye vitu vingine ambavyo sio vile vitu ambavyo vimetuleta pamoja. Mathalan, mtu kwa sababu yeye ni mfanyakazi hatolea watoto wake vizuri. Mtu kwa sababu yeye ni mfanyakazi hatosimamia kuhusu mapishi ya mume wake. Mtu kwa sababu yeye ni mfanyakazi anaweza hata akawa na kiburi fulani kwamba wewe unafahamu safari yako ni Ijumaa, lakini siku ambayo umejua kuhusu safari yako ni siku ya Jumatatu. Humwambii mumeo, unakuja kumwambia mume wako Alhamisi usiku kwamba bwana, kesho mimi nitatoka. Sasa hapo unatoa taarifa au unaomba ruhusa? Lakini kitu kingine ni wanawake wakiruhusiwa kufanya kazi wanaleta mazoea kwenye ndoa. Ndoa ndio ajira yako ambayo imekupeleka katika ule muunganiko. Kama ilivyo mwanaume na wewe nawe ile ni ajira yako. Sasa utakapokuwa huko na Mama Shamila kwenye baraza mnasukana, alafu mume wako akatokea, ukawa uko pale pale, hata usoni hugeuki kumwangalia, uko pale pale, unamwambia I say, Nurdin, chakula kiko kwenye microwave, wewe ingia tu pale ufungue microwave kaa ule. Lakini sisi wote tunajua mtu akiwa anakula inabidi umekaa naye usikilize. Lakini pia mwingine nafsi yake inasikia raha kila ukiwa pale. Au chakula hasa cha familia kiliwe pamoja. Unaponiambia mimi nikachukua chakula kwenye microwave, kwa nini mimi microwave nimenunua kwa ajili ya wewe unanipashia chakula? Ikiwa mimi nina miaka 35 unanipa chakula cha kupasha, nikifika 60 unahisi nitakuwa na nguvu hizi hizi za kula chakula cha miale? Kila siku nakula chakula cha miale tu. Sasa kama nia yako unataka kuniua, nipe acid tu nife mapema zaidi kuliko kuniua hii na hii miale. Hii ni kansa. Alafu baada ya muda kidogo unasema mume wangu kanitelekeza, tuna mwezi sasa kanitelekeza. Kumbe we mwenyewe ndio unayemuua. Lakini kweli mtu ametoka kazini, wengi sana wanakumbwa na matatizo kwenye kazi. Na mtu saa nyingine anakuhadithia ili aone kwamba utafanya nini baada ya kukuhadithia. Unaweza ukawa tu unaongea naye akakwambia, da, kichwa changu leo kinaniuma sana, kichwa changu kimechoka sana. Ningekuwa na uwezo leo ningekuambia uje mke wangu huku niliko. Alafu baada ya siku mbili unasikia anakuambia, bwana mimi nakuja nyumbani. Kuliko ujiongeze ukasema huyu mtu juzi wakati naongea naye aliniambia kichwa chako kinamuuma sana. Si ndio? Kuliko ujiongeze useme okay, ngoja hapa nitafute jinsi ambayo tunaweza tukamfanyia labda akapata dawa, au nimtafutie chai ya tangawizi, tangawizi kali, akiingia tu nimpe kikombe cha tangawizi anywe, au nimwandalie labda hata chakula anachokipenda maana amepata stress mpaka juzi mpaka akanikumbuka, au labda amesema amechoka sana, ngoja nimnunulie mafuta ya kuchua viungo, kwa sababu labda viungo vyake amekaa chini sana, kwa hiyo labda mgongo, kiuno vinamuuma. Hata hujiongezi. Mtu akija, umeingia, aisee, karibu sana, si tupo. Unavaa dera lako unaenda jikoni, unaanza kuitana na wanao. Alafu mtu juzi ameongea na wewe akakwambia ubongo wake wa mbele umechoka. Yeye kaingia pale ndani, wewe unaanza kuita, we fulani, masauti makubwa, we fulani, sijui nani. Mara uanze watukane, nyi wajinga nyinyi. Mara uchukue vyombo, vyombo vinaangushwa chini, pa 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 pa, mabeseni, tokeni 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 mkachote maji. Sasa anasema sasa hapa ni wapi? Hajaongeza, hajakuuliza chochote, ushatoa ripoti ya matukio yaliyotokea hiyo alasiri, umeulizwa. Sasa unakaa unajihoji, mimi nimetoka kazini, mbona Siheshimiki humu ndani? Au ni kwa sababu huyu mwanamke ana kazi? Au kwa sababu unaenda kazini, kwa sababu uko sokoni na wenzio wanakupa stori za wanaume wa huko sokoni wanaowafanyia wake zao. Mimi nimerudi kipanda uso kinaniuma, unaanza na mimi kunisemea mashtaka ya Sikuzani na mume wake, unaanza Sikuzani kamfumania mume wake, bado wewe humu ndani. Kwa hiyo mimi kosa langu ni kukuruhusu wewe uende sokoni au yani ni nini? Mimi nimekuambia kipanda uso kinaniuma toka juzi, tunaongea kwenye simu nakwambia natamani hata ningeweza kukuvusha mke wangu ukaingia kwenye hii kambi. Nimerudi nyumbani, wewe kazi yako ni kunitisha. Yaani nimetishwa huko kazini kwangu, wanajeshi wananitisha. Na wewe nakuja hapa nyumbani pia na wewe naye unanitisha. Kwa hiyo mimi napumzikia wapi? Hata chai hujapika. Unasema nani? Una njaa? Ngoja basi tuwashe moto. Umekaa pale pale. Wewe Habiba, hebu washa moto tumpikie babako chakula. Jamani. Hata kama huyu mtu ni malaika, kweli hata kasirika.
Kabisa.
Kwa hiyo mke wangu mimi nakwambia toka jana kwamba leo tunatoka huku, tumeachiwa, tuko huru tu, leo ni siku yetu ya kuja nyumbani. Ulikuwa hujaandaa kitu cha kupika, mimi nikiingia ndo natuma mwanao akoleze mkaa. Na mimi nataka nipikiwe na Habiba au nipikie wewe? Alafu kishamwambia Habiba akoleze mkaa, unamwambia, unajiongelesha, sio kama unamwambia, unajiongelesha. Yaani sasa, yani leo nimechoka sana. Yaani nimechukua oda za wateja. Kwa kweli kichwa changu kimevurugika sana. Sasa mimi nimekuja nyumbani kwa sababu mimi nimevurugika kichwa. Na wewe umevurugika kichwa. Sasa humu ndani tutakaaje watu wawili tuliovurugika? Sasa hizo ndio sababu. Na wengine nao wanatumia zile kazi kama nafasi ya kwenda kufanya mambo yao. Kwa sababu yeye yupo kwenye umoja wa wanawake wanaofanya biashara, wana kikundi chao. Kila birthday ya mwenzake kwenye kile kikundi anataka kwenda. Alafu yeye ghafla amekuwa mtu wa makundi. Unajua kuna tabia fulani, watanisamee dada zangu, mimi sio kama nawakandamiza, lakini kuna mahali kweli mnakosea. Kuna tabia fulani ukiwa mke wa mtu inabidi usiwe nazo.
Usiwe?
Usiwe nazo.
Kwa nini?
Mfano tabia za kuwa na makundi. Ukiwa mke wa mtu fulani, hutakiwi kuwa na makundi. Alafu wewe kama mwanamke mwenye thamani unayejitambua, unatakiwa uwe na uwezo wa kutulia sehemu moja. Unafahamu kuna wanawake ambao hawawezi kutulia sehemu moja.
Ni kweli?
Yaani umemwambia nisubiri na kuja, humkuti. Yaani wewe ukifika wewe ndio uanze kumpigia aje. Mke wangu, ukifika nyumbani nijulishe. Ametoka safari. Ukifika nyumbani nijulishe. Akifika nakupigia. Nimeshafika, niko nyumbani. Ah, basi nisubiri mimi nakuja. Kuna vikao navimalizia alafu nakuja. Wajua ukitoka pale si unampigia. Mke wangu nakuja. Haya, mna neno wewe njoo. Ukifika hayupo. Au ukifika ana lile dera lake ambalo huwa analipenda limechanika hapa kwenye shingo. Kava. Hana wanja, hajapaka poda, hajajifukiza. Yaani hana kitu chochote kwa ajili yako. Sasa nilipokuambia ninakuja ulikuwa unahisi nakuja kufanya nini? Mbona basi usiandae majembe kama ulikuwa unahisi tunalima? Kwa hiyo mimi sababu ya kukupanga kwamba mimi nakuja ilikuwa nini? Ili wewe uondoke uende kwenye issue zako au hii gauni ubadili? Kwani hii gauni hujabadili wewe? Na sasa unaanza kupiga kelele, oh mimi haji nyumbani. Aje nyumbani kuona nini? Sasa yani mimi kuna vitu ambavyo naviona ambavyo kwenye nyumba hizi ambazo tunaishi tunajionea, tunaona tu kwamba kuna watu wanaonewa. Wewe unapompigia simu mke, unaambia mke mimi nakuja.
Kwa nini?
Ukifika mkuti, anakuwa ameenda wapi? Na kati mimi ambaye nimekuambia nisubiri nakuja, nakuja, sikukuti. Au umeitwa na nani?
Oh, unajua nimepigiwa simu, kuna ua limetoka nimeenda kulichukua. Kwa hiyo mimi nikija alafu ukaenda kulifuata utakuwa umechelewa sana. Na maua yanatoka mara ngapi? Maua yanatoka kila siku, kuna ua la hilo dera unalotaka.
Mm.
Kwa kila siku utakuwa wewe unatoka tu. Haya, ukimaliza hapo na company za birthday.
Mm.
Kila birthday ya mtu unataka kwenda na unataka kurudi saa 8 usiku na unaondoka saa 2 usiku. Kutoka saa 2 usiku mpaka saa 8 usiku, huu ni muda wa mume wako. Wewe unakuwa unaenda. Sasa huyu kazi yake yeye anakuwa pale kitandani anapasha joto kile kitanda, ukija wewe ukikute cha moto ulale au? Alafu wewe kwa nini huwezi kukaa kitako yani? Huwezi kukaa ukatulia ukamsubiri?
Mm.
Ni wanawake wachache sana Mr. Hatibu ambao utawaambia nisubiri akakusubiri bila kukupigia. Ah, kwani unafika saa ngapi? Mbona ufiki? Mimi nakungoja huku umenipaki huku. Ukienda kumchunguza hana shughuli ya kufanya. Au yeye amekaa yani ni machepere.
Mm.
Sasa ukiwa kama mke wa mtu, kuna baadhi yani tabia hizi hutakiwi kuwa nazo.
Mm.
Watu wanataka waende kuona mtu aliyejifungua, wanakupa taarifa ya ghafla, na wewe pale pale unatoa taarifa, unaaga pale pale. Hao wameniambia sasa hivi wanataka kwenda kumuona mzazi, na mimi mume wangu basi ruhusu niende nikamwone mzazi. Kwa mume wako anajua kwamba huyu akili zake anashikiwa na wenzie.
Mm.
Kama wenzake wanamdharau, wanampa taarifa ghafla, ina maana hata mimi naweza nikamdharau.
Mm.
Huyu mwanamke hajithamini, hajiheshimu. Kesho na kesho kutwa unaongea naye yeye kasinzia. Unasema mume wangu mimi nikiongea yeye analala. Kumbe wewe mwenyewe umeanza kumuonyesha mwanaume kwamba wewe hujiheshimu, ndio maana naye hakuheshimu.
Kuna hizi kampani za kazini. Kampani za kazini hivi sasa zinalalamikiwa sana kwamba ni kampani ambazo zinashika ndoa ama mahusiano ya watu wengine. Yaani mtu ana ndoa yake nyumbani ama ana mahusiano yake huko anapotoka, lakini kampani za kazini ndizo ambazo zinapewa kipaumbele zaidi kuliko wewe ambao umeachwa nyumbani ama mmiliki halali wa mume au mke. Hili linasababishwa na nini? Kwamba kazini kuna ushirikiano mzuri sana, kazini kuna mapenzi sana, ama kazini ni sehemu nzuri sana kuliko nyumbani.
Amna, mimi nadhani haya yote yanakuja kwa watu kutotambua nafasi zao na watu kutojua wanahitaji nini.
Mm.
Mathalan, kama kweli wewe unahitaji mume, mtu wako wa kwanza, kampani yako ya kwanza ni mume. Na ikiwa wewe kweli unahitaji mke, kampani yako ya kwanza ni mke.
Mm.
Na hata kama ushajiandaa wewe na wenzako mnatoka mnaenda mnasema oh, wiki hii tunaenda kuvua samaki sehemu fulani. Tunaondoka na boti yetu ya uvuvi, tunaenda kuvua kwa ajili ya starehe.
Mm.
Ukawa unamwaga mke wako, mke wako akakwambia kichwa kinamuuma.
Mm.
Ile ndio kampani yako. Unapiga simu unaambia jamaa, mimi sitaweza kuja, mke wangu mimi mgonjwa.
Mm.
Na ulishapanga na umeshanunua hadi ile box ya kuwekea samaki, kama ni ndoana unayo.
Mm.
Lakini unapiga simu upige udhuru. Na wenzako hata kama hawajapenda, lakini watakuelewa kwa sababu jamaa saizi kaoa.
Mm.
Na we mke ni hivyo hivyo. Wataka kwenda, lakini mume wako katika dakika za majeruhi akashtuka kwamba ile safari unaoenda wewe na walaki.
Mm.
Yani ni lazima kwako uahirishe.
Mm.
Yani mimi siwezi kuahirisha, nishakata sare. Kwani sare umekatiwa na nani? Mimi sina nimekukatia. Vaa hapa. Yani mimi nivae hapa? He, unachekesha. Sasa mbona kama tunachambana humu ndani?
Mm.
Mimi sijisikii uende, nimeingia wivu ghafla. Sitamani uende.
Mm.
Sasa kuliko labda ukae ujaribu kujadiliana naye kwa nini anasikia wivu, mambo gani yamemfanya mpaka anasikia wivu, wewe kutoka ghafla.
Mm.
Je, ufanye nini ili asiwe na wivu? Wewe unaanza kumsema.
Mm.
We nawe unajiendekeza kwa jambo gani hasa la kukutia wivu hapo?
Mm.
Sasa ukamwambia, hebu nieleze mwenzangu, kwa nini umeona wivu? Ah, mimi nakuona umependeza sana, sikutegemea kwamba utapendeza hivi, makeup imekutoa mzuri sana, kwa mimi nilikuwa sitaki uende kwa sababu ya hii makeup. Je, nikifuta?
Mm.
Ah, ukifuta, hebu ifute. Haya, naifuta mume wangu, au naipunguza.
Mm.
Sasa hivi unaonaje? Ah, hii gauni naona imekubana sana. Ili mimi niende na wewe uwe na amani. Unataka nini?
Mm.
Kwa sababu mimi nataka niende, nafsi yangu inatamani kwenda. Ila nafsi yangu pia inataka wewe uwe na radhi na mimi ili ninapoenda yasinifike mabaya.
Mm.
Sasa niambie nikufanyie nini ili wewe uwe na radhi na mimi nifurahi.
Ndio.
Mimi ninavyoona bora nikupeleke nikakae kwenye gari nikusubiri. Twende.
Mm.
Na sharti langu nikikaa kwenye gari nikikusubiri ukae 2 hours tu utoke. Twende. Sasa wewe hata uulize unaanza kuchamba. Wewe naye unajiendekeza.
Mm.
Yaani uwe na uwezo. Yaani wengi kinachotusibu mpaka tunaona watu ni bora kuliko watu wetu nyumbani ni ile kutojua wajibu wako.
Mm. Mm.
Kwamba wewe kabla hujawa rafiki, rafiki yako ni mwenzio.
Mm.
Au mimi sasa hivi nimekutambulisha kwa mtu, ni rafiki yangu mimi.
Mm.
Mimi na wewe tu mke na mume. Lakini nikakutambulisha kwa mtu nikakwambia Saidi mimi ni rafiki yangu.
Mm.
Wewe ukiwa unahitaji msaada kwa Saidi, utaenda direct kwake au utaongea na mimi kwanza?
Nitaongea na wewe.
Sasa wanawake wengi wanachofanya, yeye ashajua huyu ni mume, ni rafiki wa mume wangu, anauza nondo na yeye anataka nondo, ataenda direct kule mume wake ajui.
Mm.
Na wanaume wengi wako hivyo. Ashajua huyu ni rafiki wa mke wake, anauza udi. Ataenda direct kwa yule rafiki wa mke wake, anunue udi, mke wake hana habari.
Mm.
Sasa pale ndo mazoea yanapotengenezeka. Na mkishatengeneza yale mazoea, siri inaanza kuingia.
Mm.
Kwa sababu wewe utakumbuka baadaye kwamba nimeenda kwa rafiki wa mume wangu, lakini sikumwambia mume wangu, kwa ngoja nirudi kwa rafiki yake nimwambie bwana Rajab akikupigia simu Saidi, mwambie usimwambie kama mimi na wewe tumefanya biashara.
Mm.
Ndipo sasa dhambi inapoanza kutengenezeka.
Mm.
Kumbe mke wake Saidi huwa ananiambia nimfiche Saidi kuhusu masala yake. Aha, okay. Siku nyingine nayo ataniona mahali.
Mm.
Usimwambie Saidi bwana kama tumekutana huko.
Mm.
Saidi anaendelea kufichwa. Tukio la pili. Tukio la tatu, Saidi hataki mimi nitoke kwake kama sijavaa ushungi.
Mm.
Atanikuta shemeji yangu ushungi nimeuweka begani. Nitamwambia bwana Rajab, usimwambie Saidi kwamba mimi ni kwa kichwa wazi hapa.
Mm.
Saidi hata nitongoza. Nani rafiki yake Saidi hata nitongoza mimi.
Tukutongoza.
Tayari ako na siri zangu nne.
Mm.
Ndio haya mambo ya kufanya vitu kinyume.
Mm.
We kama umetambulishwa, huyu ni rafiki yangu. Bwana mkubwa Saidi kakwambia bwana huyu Leila, mimi huyu ni rafiki yangu.
Mm.
Ukitaka kitu kwa rafiki yake ongea na Saidi, Saidi amwambie rafiki yake.
Kuna faida ya kutambulisha marafiki hususan kwa mume au mke.
Wajua mambo ya wanadamu hatuwezi kujua kesho Mwenyezi Mungu kapanga nini.
Mm.
Yaweza kawa rafiki zako wakawa wanakufahamu kuliko mumeo.
Mm.
Ni kuna faida yake. Lakini utambulisho ule uwe ni wenye kufata misingi na maadili.
Mm.
Mfano, si rafiki zangu eti wanakuja wanaingia mpaka chumbani kwangu na mume wangu afungue kabati, wachague nguo, wavae, mume wangu yuko sebuleni. Hiyo sio rafiki.
Mm.
Ni ile wamekuja nyumbani tumewaalika chakula, labda yeye atakuja na mume wake na mimi niko na mume wangu, waume wajuane sawa. Ajue tu Leila mwenzake ni fulani, basi.
Mm.
Lakini si ile wao mpaka wamefikia hatua wao wana mazungumzo mbali mimi siyajui.
Mm.
Au mimi mke wangu wewe una mazungumzo naye ambayo mimi siyafahamu.
Mm.
Yaani kila kitu kiwe na kiasi.
Kuna baadhi ya wanawake au wanaume huwatumia marafiki wa wenza wao kama chanzo cha kutaka kumjua mwenzake vizuri mno nyuma ya pazia zake, kwa sababu marafiki wanasema unifichie na vitu vingine kama hivyo, na wengine wanalegea tu kwa vitu vidogo baada ya kushawishiwa, bwana wewe niambie, sitomwambia, na mambo mengine kama hayo.
Wasuluhishi.
Marafiki kuna sababu ya kuendelea kuwatambulisha kwa mwenza wako, kwa sababu athari kwamba inakuja, atajua wakati mwingine kuna nyuma ya pazia, ataambiwa na huku akiapa kwamba hatokwambia.
Unajua saa nyingine anaweza hata asiambiwe kweli, akaambiwa mambo ya kirongo.
Mm.
Mimi hapa nitatoa ushauri kuliko kutoa jibu.
Mm.
Hakuna mtu awezaye kujificha.
Ndio.
Ukimsikiliza kwa makini tu yeye mwenyewe atajitaja. Hasa wanaume. Wanaume ni watu wa rahisi sana kuwakamata.
Mm.
Kama ni mrongo mrongo utamkamata tu.
Mm.
Yeye mwenyewe anajisema. Sisi ndo tunaweza kuficha mazungumzo yetu. Lakini wanaume wao naweza tu kwa unaongea naye akakwambia, bwana mimi watoto wa kike huwa siwapendi.
Mm.
Kwa kama utazaa watoto wa kike, wajua hao ni watoto wako. Ushajua huyu mwanaume hataki watoto wa kike.
Mm.
Na maana hataki watoto. Bwana yeye mimi bwana sioni kama ndoa ni kitu cha thamani hivyo.
Pale wewe ushajua kwamba huyu hachukui maanani mambo ya ndoa. Kwa hiyo ukikaa naye kwenye uchumba sugu wa miaka 10 umejitakia mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ukimsikiliza tu mtu wajua, huna haja ya kuwekea doria, umjue mtu.
Mm.
Na mtu ukimchunguza sana ni kama bata, huwezi kumla. Na huwezi kumtumia mtu kumjua mtu. Haiwezekani. Mtu utamjua wewe mwenyewe, lakini pay attention. Unajua unaweza kuongea na mtu akawa anaongea kama utani, oh, nitakupiga, nitakupiga. Unaona na ule ni utani. Ile ndo hali yake halisi.
Mm.
Ye upiga. Na mimi nataka niwaambie hususan wanawake, wanaume hawana utani.
Mm.
Asi akakwambia kitu akakwambia nimekutania. Wanaume hawana utani. Wanaume wanasemaga kweli.
Ukweli.
Akianza kukunyanyasa kimaumbile, akaanza kukwambia wewe nawe una tumbo kama fuko, usione ni utani, ni kweli.
Mm.
Ameshaanza kukunyanyasa kimaumbile. Kwa usubiria atakunyanyasa sasa kimwili.
Mm.
Akianza kukutania, yani utani wa mwanaume uchukulie ni serious.
Mm.
Usije ukaamini hata siku moja mwanaume akakwambia nimekutania. Usiamini. Sisi ndo watu wa matani.
Mm.
Na sijui wanawake wengine wanakuwaga wanafikiria wapi, lakini wanaume wengi sana wanawaambiaga wanawake ukweli mapema.
Mm.
Lakini sisi tu tunachaguaga kutoamini.
Nakaza fuvu.
Na ile kujipa moyo kwamba huyu mimi nitambadilisha.
Atabadilika. Mm.
Hamna. Yeye anakuwa na kuachia evidence kidogo kidogo, ujitutumue uondoke, lakini wewe hutaki.
Mm.
Wa siku hizi hawakuambii kama hawakutaki. Wa siku hizi wanakufanya viroja tu.
Lakini madam, tunaona kwamba kwenye jamii yenyewe ya wanawake wakiambiwa ukweli hawaukubali, wanataka kudanganywa. Ndio maana labda fursa hiyo wanaume wanasema, lakini akisema kile cha ukweli mwanamke anakuwa haamini, lakini akiambiwa cha uongo ndicho ambacho anachokiamini.
Ni kweli wengi wana maradhi kiasi hicho, lakini mimi nawaambia hayo ni matatizo ya afya ya akili, wapone.
Mm.
Wapone.
Mm.
Watu wa watu wanasemaga kweli. Na kama mtu ushamkamata na uongo mara mbili, wajua kuna uongo wa aina mbili.
Mm.
Major lie na white lies.
Mm.
Major lie ni uongo mkubwa, yani mpaka mtu unaona hapa kulikuwa kuna haja kweli aseme uongo.
Mm.
Lakini white lies, yani mtu anakuambia oh, anakudanganya kitu cha ambacho hata ukiangalia wewe hakukuwa na haja ya kunidanganya.
Mm.
Mfano eti wewe unidanganye kwamba wewe huaga huli.
Mm. Mm.
Yaani wewe kwa mwezi unafunga siku 27 unakula siku 3 tu.
Mm.
Na kumbe asubuhi unakunywa kahawa. Sasa hapa kulikuwa kuna haja gani ya kunidanganya? Uwe unakula, uwe huli, kama nakutaka nakutaka tu.
Mm.
Kama sikuhitaji, sikuhitaji tu.
Hitaji tu.
Sasa hizi ndo white lies.
Mm.
Sasa kama ukimkamata mwanaume in two different areas ama katika matukio mawili anasema white lies, uongo ambao hakukuwa na haja ya huo uongo, wewe ujue tu moja kwa moja kwamba jamaa huyu ni mgonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana kama anaweza kudanganya mambo madogo, makubwa ndio itakuwa maradufu.
Mm.
Sasa wewe ukishakutana na uongo mdogo mdogo, hutaki kujiongeza, unaamini kwamba huyu yuko sahihi, yuko sawa, tuendelee naye tu, tutambadilisha. Hamna.
Na ni kweli kwamba kuna binadamu huwa anabadilishwa na binadamu wenzake?
Hapana.
Mm.
Kama ingekuwa ni rahisi, wangebadilika basi kwa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini wenyewe hawabadiliki mpaka wao wenyewe nafsi zao zitake.
Mm. Sasa kuna mahusiano haya, mapenzi ya mbali. Tunataka kuyaangalia hapa kwamba haya mapenzi yana faida ama yana hasara, na kama yana faida ni zipi na kama hasara ni zipi, ili tuweze kujuzana, kwa sababu kuna kesi nyingi sana zinazohusu mahusiano ya mbali ambayo yamezaa mtafaruku, wakati mwingine watu wanauana.
Wajua katika mahusiano inategemea na watu.
Mm.
Mfano kuna watu ni demisexual. Demisexual ni watu ambao wao wanavutiwa na watu ambao wanawashika nafsi zao.
Mm.
Yaani wanawapendea roho zao zilivyo.
Mm.
Au ni demisexual. Yaani kwamba ili uweze kunivutia mimi kama mtu, unatakiwa uwe na capacity ya knowledge ambayo mimi ninayo, na uwe na capacity ya kupenda mimi ninavyopenda.
Mm.
Sio kwa yale unaonifanyia wala wewe unavyoonekana.
Mm.
Sasa huyu mtu demisexual anaweza kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko mbali.
Mm.
Lakini kama hawa sasa hawa kawaida hawa ambao wao wanavutiwa na uso, macho, pua, ambao wao tunaita ni partially, yani mapenzi yao ni partially, kwamba saa yoyote anaweza kabadilika.
Mm.
Mfano uso unaweza ukazeeka nini, lakini demisexual yeye anakupenda kutokana na jinsi ambavyo yani unamvutia.
Mm.
Ni vitu vya ndani, sio vitu vya nje. Ndio maana tu unamuona mtu, mbona huyu mtu yuko sawa sana, mbona kaolewa na huyu mwanaume wa kawaida?
Mm.
Yeye alipenda nafsi.
Mm.
Na nadhani demisexual ndo hasa Mwenyezi Mungu anaotaka sisi tufanye, kwa sababu ni ile kwamba ametuumbia wanawake na wanaume ili wawe tulizo la nafsi zetu.
Mm.
Hii ni demisexual. Hajasema amewaumba wanawake kwa wanaume wawe ni furaha. Tulizo. Kinachokupa utulivu ni nafsi, sio macho, ni nafsi.
Mm.
Sasa hawa watu wa partially, hawa kupenda kichwa, miguu, mikono, ndo sasa hawa hawawezi kukaa long distance.
Mm. Mm.
Kwa sababu wao wanaangalia maumbile, mazingira. Akiona mtu ambaye ana maumbile atavutiwa naye, atakiuka.
Mm.
Akiona mtu ambaye ana maumbile au yule maumbile ambayo aliyampenda nayo sasa hivi sio, atakengeuka.
Mm.
Lakini mimi katika sababu za kisayansi naona mapenzi ambayo yana afya ni mapenzi ambayo watu wanapeana time.
Mm.
Yaani kuwe na nafasi ya watu kupendana.
Mm.
Ile kila saa kugandana, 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 hamulali, hamupumziki, muko pamoja, sijui nini, sijui nini.
Mm.
Yaani hamna muda wa kumisiana. Wewe jiulize, toka asubuhi saa 12 umeamka, uko karibu na Aisha, unaongea wote, mnaoga, mnapiga mswaki, mnapika chai, mnakunywa, mchana mnakata bamia, mnapika na ugali, usiku mnatengeneza mboga, mnapika cha usiku, mnakaa mnaangalia movie. Hivi mtakuwa mmepishana kauli mara ngapi?
Nyingi.
Lakini kama unatoka masaa 9 na yeye anatoka masaa 9, mkikutana jioni mnapeana nafasi nyepesi za siku.
Mm.
Haya, akiwa sasa ni kile Ijumaa ndo anakuja, inakuwa raha zaidi. Mkija mna kimuhemuhe cha wiki nzima, kazi ni kwetu nakwambia yaliyojiri hivi.
Mm. Mm.
Yaani yule mtu fulani kitu fulani kitu fulani. Lakini sasa lazima muwe na level ya knowledge ambayo inalingana na muwe na level ya kimwili ambayo inalingana, ili mmoja asikengeuke akaenda kwa mwenzake.
Mm. Mm.
Japo kuna wengine wao wanahitaji msaada wa wake zao ili waweze kuwa watu wema.
Mm.
Ndo hawa sasa partially.
Mm.
Kwamba kama hana mke, disco zote ataingia kwa sababu yuko huru sana.
Mm.
Hawezi kusurvive peke yake. Unajua kuna watu ambao hawawezi kusurvive peke yao.
Okay.
Hawezi kukaa peke yake kwa muda mrefu. Kwa sasa hawa, sasa mimi naona katika kufanikiwa ni kumsoma mwenzako kwamba yeye yuko partially ama ni demisexual ama ni nani, alafu uangalie na mazingira ambayo yeye ana survive. Ana survive akiwa peke yake anaweza kuishi.
Mm.
Anaweza kuishi bila kukutegemea. Na mtu akiwa anakutegemea zaidi kuliko wewe unavyomtegemea, huyu inabidi usikae naye mbali.
Mm.
Lakini kama mtu anaweza kujitegemea yeye mwenyewe, unaweza ukakaa naye mbali na mkafanikiwa.
Yupi mzuri kati ya hawa wawili? Yule anayetoa sababu kwamba mimi nimekupendea moja mbili tatu, ama yule ambaye anayesema kwamba sijui kwa nini nakupenda?
Lazima mtu awe na sababu kwa nini amekupenda.
Mm. Asiyekuwa na sababu?
Anazo, anatakiwa tu azibainishe.
Mm? Anatakiwa azibainishe, kwa sababu wakati mwingine ndio hiyo kwamba nikisema nimekupenda kwa ajili ya macho yako, siku ukiwa kipofu, nimekupenda kwa ajili ya mwendo wako, ukipata ulemavu.
Huwezi kumpenda mtu bila sababu. Sasa hizo sio sababu.
Sababu ni zipi hasa?
Lazima lakini mbona ninawapa wanaume jamani maneno?
Nani wewe tufundishe tu.
Sababu lazima ziwe za kiimani kuliko za kushikika.
Kwa mfano?
Nimependa nafsi yako, vile ulivyo na huruma, vile ambavyo unaongea na mimi kwa ustaarabu.
Mm.
Nimependa tabia yako, vile ambavyo unaamiliana na watu. Nimependa uwezo wako wa kufikiri, vile ambavyo unachanganua mambo. Nimependa ule ukarimu wako, ulivyonipokea, unavyoongea na mimi. Hizo ndo sababu zenye afya.
Mm.
Lakini mtu akikwambia nimependa muondoko wako, si urefu wako, si rangi ya mwili wako, ni wizi.
Wezi.
Kimbia.
Ni wizi mkubwa tu.
Ni wezi wazuri tu au wezi ni wezi tu?
Kama mimi ninaye mzee mmoja aliniambia yeye amependa mke wake kwa jinsi ambavyo mke wake ana bidii ya kupaka hina nywele. Yaani kila nywele ikianza kupungua pungua hina yule mwanamke anapaka. Na nywele ni ndefu sana iko mgongoni, lakini yeye kila siku anaipaka hina. Asema kwa jinsi ambavyo anaweza kuweka bidii kwenye hina, hata mimi masuala yangu atawekea bidii. Kwa nilimpenda kwa sababu ni mtu ambaye ana pay attention na vitu ambavyo anavipenda. Na kwa sababu ameniambia mimi amenipenda, kwa mimi nilikuwa naamini kwamba kutokana anavyoipenda hina yake kwenye nywele, na mimi kweli kama amenipenda, mimi sitakosa kitu. Na akaniambia huo ni mwaka wa 42, hajawahi kukosa kitu kwenye ndoa. Kwa usije ukakutana na mtu akakwambia nimependa nywele, sio nimependa mguu wako wa champagne. Kwanza mtu hasa anayekupenda wala haangalii hayo mambo. Angalia.
Sasa madam, tukiwa tunaelekea ukingoni, leo nilipata mtu ambaye alinipigia simu katika maongezi, sijajua kwamba amepata wapi namba yangu, lakini sikutaka kumuuliza. Lakini ananiambia kwamba yeye yupo Tarime mkoani Mara, lakini alikuwa ananitafuta sana, akawa amenielezea kwa sababu ni moja ya mashabiki zetu. Naona anasema yeye ameolewa mke wa pili, lakini kabla ya kuolewa huyu mumewe alishakuwa na mke mwingine, yeye ni mke wa pili. Huku mtaani wanasema mke mdogo. Lakini aliolewa kutokana na mume, huyu mke wake wa kwanza alimwambia yeye amepata kazi nje ya eneo lile, unaona. Kwa hiyo akamwambia mume alikuwa anakataa asiende kufanya kazi. Mke akamwambia hivi, chagua haya mawili, mimi kati ya wewe, kwa sababu mume alimwambia mke achague mawili, amchague mume ama kazi. Mke akamwambia mimi nachagua kazi, sio wewe. Unaona eh? Basi yule mwanamke akaondoka. Alivyoondoka, kumbe mume naye moyo kidogo upo vizuri kwa yule mwanamke. Kwa hiyo yule mwanamke ilikuwa kila weekend, hususan Ijumaa anakuja, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, jioni anafanyaje? Anaondoka, anarudi zake kazini. Maisha yakaenda hivyo. Lakini mume akaona kama vile ananyanyasika, kwa hiyo ikabidi atafute mke mwingine, ndio akamuoa huyo binti. Huyo binti alisomea masuala ya uhudumu wa ndege, lakini wakati alivyoolewa akaambiwa, bwana wewe usihangaike na hiyo, mimi nitakuwa nakupa pesa na mtunza na mama. Unaona, maisha yakaenda. Changamoto za ndoa zipo za hapa na pale, lakini wamekuwa ni changamoto ndogo ndogo ambazo wamekuwa wakizisuluhisha wenyewe mara kwa mara na mambo yakaenda kwa uzuri. Sasa hivi karibuni anasema kwamba mumewe alimwambia kwamba anataka kwenda kusoma, kwa hiyo ampunguzie chakula. Nadhani alikuwa anafikiria kama nyumbani anakula chakula, ukienda huko nje ya nyumbani utakula chakula kidogo. Kwa hiyo anataka kujizoesha ili akifika kule asipate shida. Sasa siku moja yule mwanaume akamwambia yule mke kwamba yule mke ana desturi, asubuhi akiamka atamuuliza mumewe, unataka kula nini nikupikie? Mume akasema kwamba anataka kunywa chai, mkate na mayai ya kuchemsha. Mke akamwambia kama kwa nini nisikupikie mayai ya kukaanga? Akaambia fanya unachoona ni sahihi. Unaona, akaenda akapika, akachemsha, akakaanga mayai yale. Lakini baada ya kukaanga mayai yale, akachukua mkate slice kama tatu hivi, lakini akachukua na sausage mbili, akamtengenezea mumewe akamwekea. Kwa hiyo chai ikawepo pale. Sasa mume alipokuja, alikuwa kama vile ana stress zake, amefura kwa hasira. Akamwambia, mimi nilikwambia uniekee slice kwanza, mbona umeweka vitu vingi? Mimi sikutaka sausage ya kazi gani? Unaona, akamwambia ziondoe. Alafu hii mikate kwani umeweka sijui slice tatu hizi? Staki.
Nataka hizi mbili. Akamwambia sawa, mimi nakumiminia wakati wewe unakunywa na mimi ukishamaliza nitafanyaje? Nitakunywa. Kwa hiyo haina shida ya kuziondoa. Nimekwambia ondoa. Nimekwambia ondoa. Yaani mume inaonekana kama vile amekasirika, lakini ukiangalia kitu ambacho cha kumkasirisha hakipo. Kama ni nini, kama utabakisha, mimi nimeshasema kwamba nitakula, yani yule mwanamke anachokisema. Sasa kilichotokea ni kwamba mara baada ya kumwambia vile, yule mwanamke anaambiwa ondoa, nimeshakwambia ondoa. Yule mwanamke ameshika chupa anamimina chai. Unaona, nimekwambia ondoa wewe, mbona kama unisikia? Anamwambia mimi na mikono mingapi? Na mikono 100, ya kwamba huku na mimina chai na kumiminia chai alafu niondoe. Ngoja kwanza nikumiminie chai alafu naondoa. Unaona? Basi anasema akamimina chai akaondoa zile sausage pamoja na ile slice moja ya mkate akamwachia. Lakini amekula pale hata muda hauja nani, akaacha. Unaona? Alivyoacha, mwanamke anasema aliumia sana kwa sababu aliona kama vile hakuna kosa ambalo lilifanya labda yafoke. Unaona? Na wakati mwingine anasema mara nyingi huwa anamwangalia mkewe kwa mumewe akiwa katika nyakati fulani anajua. Na wakati mwingine hata anapomwambia kwamba mimi sili, anambembeleza, anamwambia mume wangu, kama nimepika chakula hiki hukipendi, niambie basi nikupikie chakula hiki. Yani anambembeleza mpaka mwisho wa siku chochote kitu atasema tu basi nipikie hiki. Unaona eh? Anasema ni mapenzi alionayo kwa mumewe. Basi anasema baada ya tukio hili kupita, mume akawa kama haongeleshani kabisa na mkewe. Mkewe anachomwambia mume atajibu kwa mkato. Lakini mbaya zaidi anasema baada ya siku moja akaenda kazini kwake huko, kurudi anamwambia nikupikie chakula gani, maana ana desturi hiyo ya kumuuliza mumewe ni chakula gani ambacho anachokihitaji apikiwe. Mumewe akamwambia sili, nimeshiba. Sili, nimeshiba. Na yeye pia moyo wake umekasirika kwa sababu amegombeshwa pasi na kosa. Kwa hiyo anashindwa hata kumbembeleza mumewe kutokana na haya ambayo yanayofanyaje, yanayoendelea. Unaona? Mume akakaa amesema hataki kula, hataki kufanya nini. Akakaa sebuleni. Akaangalia movie kuanzia hiyo saa 2 usiku mpaka saa 10. Ndio anaamka anaenda kulala. Lakini kilichomuuma zaidi, huyu dada anasema alipofika pia kulala akampa mgongo, licha kwamba wana mtoto wa miezi 2. Unaona eh? Akampa mgongo. Yaani hakuna cha nini wala nini. Unaona? Akasema yule mwanamke akawa anaguna. Unaona? Kuguna unanzarawe, akaambia naona unafanya vitu ambavyo sijavizoea, kwani una nini? Anasema kama ingekuwa ni mamako kafanya hivi ungekuwa unamgunia. Akaambia mimi mamangu hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo mamangu hata siku moja. Napokuwa nakosa ataniambia, na ataniambia kama ni kunigombesha, lakini atanielekeza pia kwamba hutakiwi kuwa 1 2 3. Kwa hiyo mimi mamangu hawezi kuwa wewe, yani kwa matendo haya ambayo unaonifanyia. Mwanaume ndio akaendelea kufura. Hataki chochote cha mke, akitoka atatoka, atarudi, hakuna maongezi, hakuna nini. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kumpata huyu mtoto hapa nyuma akiwa mjamzito, alimuomba mume kwamba yeye akajifungulie kwao. Mke sasa aende nyumbani kwao, sio kwa kina mume, kwao kwa mamake. Mume akamwambia huendi, utajifungulia hapa hapa. Kweli akakaa akajifungua, lakini ahadi alimwambia ukishajifungua, ukishamaliza zako muda wako ule, kama ni 40 ama nini, utaenda. Kwa hiyo ilikuwa mshahara wa mwezi huu ampe ili aende wapi? Aende nyumbani kwa ajili ya kusalimia ndugu jamaa na marafiki, mtoto naye akaonekane na mambo mengine kama haya. Lakini anasema Ana desturi huyu mume alimkataza asifanye kazi ile ya uhudumu wa ndege, kwamba atakuwa anampa pesa. Anasema si kubwa lakini si ndogo. Mke anasema ya kupewa lakini inamtosha kiasi kama cha 200,000 na hivi anapewa kila mwezi, lakini na hiki kinakuwa ni cha kwake tu, kwa sababu mume ananunua kila kitu, anaweka ndani lakini vile vile anamtumia mama yake huyu mke pesa. Kwa hiyo anaona kama vile maisha hayana nani sana kutokana na hilo. Anasema tangu alivyomuoa hajawahi kuacha, na anapewa pesa tarehe 26, yani imechelewa sana, ni tarehe 26 ama tarehe 27. Baada ya hapo mke anafanyaje? Baada ya hapo mume anakuwa ameshamaliza na maisha yanaendelea kukwaruzana, ni jambo la kawaida. Sasa anasema lakini kabla ya hapo ilikuwa kuna wakati alikuwa anahitaji urafiki wa Instagram na mumewe, lakini mume alikuwa akifuta, hakuwa anataka urafiki nao. Siku moja akamwambia, kwa nini wewe hutaki mimi niwe rafiki yako? Akasema mimi sitaki nani kwenye mitandao huku ndugu zangu wawepo huku, kwa hiyo wewe ni mmoja wapo, ndio maana anafanya hivyo. Lakini mwanamke alipokuja kuchunguza aliona kwamba ni uongo, kaka zake sijui dada zake wamo mule, lakini mke wake yule mkubwa yumo. Lakini alipoichunguza akaunti vizuri aliona kwamba mule zimejaa picha nyingi za yeye na mke mkubwa na watoto hivyo, unaona na mambo mengine. Lakini muda mrefu tangu ule ukorofi wa kuto kupewa hadhi ile kwamba mke si alichagua kazi akamwachia yeye, kwa hiyo hakuwa ameposti tena, unaona. Sasa anasema hivi, anaomba umsaidie juu ya hili, labda afanyeje, kwa sababu yeye akijiangalia ni kama hana kosa, na hata alichokuwa anakifanya alikuwa anafanya kwa kutimiza wajibu wake. Kama mwanamke aliamua kujiongeza kwa ajili ya mume wake aweze kupata chakula ambacho labda anakipenda, unaona, na mambo mengine kama hayo. Lakini hili tukio ndilo limezaa mpaka leo hii mtafaruku wa kuto kuongeleshana kabisa.
Kama utakumbuka mwanzoni wakati tunaongea, mwanaume alisema kwamba anaona ameonewa ndo maana akaoa. Yaani anaona mke wake mkubwa amemuonea ndo maana akaoa. Kwa ameoa kwa sababu ya hasira. Kwani ameolewa na huyu mtu? Mtu ana hasira ndo maana amekuoa. Unakumbuka nilichokuambia? Wanawake huwa hatuwasikilizi wanaume.
Ndio.
Wanaume wanasema kila kitu wazi. Ameoa, ana hasira, mke wake hajamchagua, kachagua kazi. Mwanaume huyu amejeruhiwa. Lazima na wewe tu atakujeruhi. Kila anachomfanyia ni kisasi, anamlipia mke wake kwako. Kwa nini mnaenda vichwa vichwa? Huyu ni atanyanyasika huyu. Yaani kifupi, mwanaume wala hana haja naye, anamlipia kisasi mkewe. Kutosikiliza. Yaani mimi nawahusia watoto wa kike wote, ukikutana na mwanaume msome. Ndio maana mimi kila siku nawahusia, kuweni wastaarabu, msiwe mnaongea mkiwa na wanaume. Mwanaume anayasema yake yote. Wanaume wala sio waongo. Sisi tu ndio huwa hatusikilizaji na hatujitambui thamani yetu. Mimi niache ndoto yangu kwa ajili ya mwanaume, kisa atanilipa mimi mshahara? Mimi thamani yangu kama mwanadamu ni kufanya kazi hii nchi ili iendelee. Baba Taifa amesema nini? Kazi ndani yake na elimu. Sasa kama kazi huna na kama kazi hutaki kufanya na una elimu, mke wake mkubwa ana kazi, lakini wewe hakukataze wewe kazi. Kama yeye hataki wanawake wanaofanya kazi, mbona yule mkubwa hajamwacha? Haya, umejitoa muhanga, umeacha kazi kwa ajili ya mtu, mbona leo anakupiga yeye sindano za moto?
Usijitoe mwanga kwa ajili ya mtu. Watu wake hawakutaki, wewe unamtaka, unataka kujitoa mwanga uingie kwenye hiyo ndoa ambao ndugu zake hawakutaki. Akikugeuka itauma kama pasi. Kwa sababu uliojitoa mwanga kwa ajili yake amekugeuka. Ni kama kabisa unamuona huyu ni mume wa mtu, unajitoa mwanga unamzalia. Yaani awe na wanawake wanne aliozaa nao, wewe una utofauti gani mpaka wewe ndio uone wewe ukizaa naye atakuoa? Sasa huyu amekosea toka mwanzo kwa kushindwa kutambua, kumsoma mwanaume. Sasa hivi mimi ninachomshauri aamue kwamba ataishije naye. Huyu mwanaume ni kila akiwa anakumbuka maumivu ya mke wake atamfanyia kisirani. Yaani ni kifupi anagubu. Na ni mpaka kisasi chake kitimie kwa mke wake mkubwa, ndipo na wewe utapata amani. Sasa kitatimia baada ya miaka 15, haya, baada ya miaka 20. Na ukikutana na mwanaume akakupa masharti yoyote, oh mimi hili sifanyagi, oh mimi hivi mimi ndio nilivyo, wajua huyo sio mwanaume wako. Mwanaume anayekuhitaji hasa hakupi sharti. Yaani ukikutana tu na mwanaume akakupa masharti, unaolewa, anakupa masharti, oh mimi sitaki mke wangu afanyiwe kitchen mada ya kupewa vyombo. Oh mimi na bora nikuwe siri siri, mimi sitaki harusi za watu. Kweli utaoa watu wasijue? Oh, hamna haja ndugu zangu kuja hapa kwa sababu ili jambo ni langu mimi na wewe. Afrika ndoa ni yako wewe na yeye. Umeingia kwenye ndoa, huna mamake anayekupigia simu, huna dada yake anayekupigia simu, unasema ndoa ni yangu mimi na yeye. Mtu ana miaka 47 anakwambia anakupenda, hajawahi kuoa wala hajawahi kuzaa, anakwambia anakupenda atakuoa.
Mm.
Lakini njoo kwanza tuishi wote, ukizaa mtoto itakuwa rahisi mimi kukuoa. Na wewe kweli unaenda. Kwa hiyo mzee, miaka 47 yote hujapata mtu mwanamke wa kukuvuta nafsi yako umuoe. Mimi ndo nitakuvuta nafsi yako unioe baada ya kuzaa na kukaa na wewe. Kwa hiyo ni vitu vingine viko wazi Mr. Hatibu.
Mm.
Lakini sisi hatujitambui wala hatujui kusoma.
Mm.
Ukimsikiliza kwa makini mwanaume utaweza kumsoma. Yaani huyo wewe umwambie ajiandae kisaikolojia.
Mm. Maana anasema mm.
Njia nyingine ya kumsaidia ni yeye kutafuta namna ambayo anaweza kurudi kwenye kazi. Akirudi kwenye kazi, akatafuta kazi, atapunguza muda atakao spend na huyu mwanaume, kwa hiyo mateso yatapungua. Lakini akiwa hana kazi, mateso yatazidi. Mwanamke nani mwenye furaha ya ndoa yake amwache mume wake mjini aende kijiji kingine? Ujiulize. Mwanamke nani mwenye furaha na ndoa yake amwache mume wake? Mume ni tajiri, mume ana hela, mume ni rahimu, ana roho nzuri, amwache. Wanawake sisi tunaovumilia hadi wanaume walevi tunaokota miferejini tuko nao tu kwa sababu ya watoto. Lakini huyu ghafla aache watoto wake aondoke kwenye hiyo nyumba. Wewe unaona hii, wewe hii utaiweza? Huyu ni mtu wa ile upande wa pili, yeye kazi yake ni kusema tu nimekumisi na mimi pia. Yaani huyu ni mwanaume wa pia. Nakupenda, na yeye anasema pia, mimi pia. Hajawahi hata siku moja kupenda huyu, wala hatukupenda huyu.
Mm.
Huyu ni mtu wa me too. Me too. I miss you, I miss you too. Sasa wewe hujui. Yeye hapendi wala hana muda na mambo hayo.
Mm.
Wewe mwanamke mimi nataka nikuulize swali. Mfano mimi Leila, mume wangu ananipa kila kitu. Anaangalia watoto wake vizuri, nafsi yake ni nzuri, ana uwezo wa kifedha, ana uwezo wa kimwili na kihisia. Kweli mimi niende nikafanye kazi Tanga au nikafanye kazi Bukoba, nimwache mume wangu mzuri anayenithamini da? Kwani sina acha na hii kazi yenyewe, nafungua zangu duka nauza mapazia.
Mm.
Yaani hadi mwanamke anachukua hatua ya kuhama mji, anaulizwa na mwanaume ni kazi au mimi, anachagua kazi.
Mm.
Ujue huyo mwanaume nini amemfika?
Mm.
Sasa wewe ukiota ndoto ya Linacha kwamba wewe unaweza kumbadilisha mwanaume aliyemfika mwanamke hapa awe mwanamume aliyetulia, ndipo utakapopata makosa
Mm. Na wanaume ambao wanaooa kwa sababu ni kweli wana mapenzi eh.
ya hasira. Hakuna mapenzi. Unaoa kwa ajili ya kukomoa.
Mm.
Na mimi nataka nikwambie kitu Mr. Hatib. Watu dalili wanakuwa wanaziona mwanzoni. Sio unaona msichana kaona dalili mwanzoni alivyokatazwa kazi. Kuliko aone ile pale ni alama ya hatari nirudi nyuma, ya akasonga mbele. Watu wanaonaga dalili mapema. Yaani huo ndo ukuu na utukufu wa Mungu. Anakuonyesha kila kitu mapema. Shingo unakushupaza. Mathalani, uko na mtu kwenye mahusiano. Umempigia na vocha yako. Vipi hali, unaendeleaje? Salama, za huko poa. Mtu anakuambia hebu kata simu kidogo nifunge mlango. Kweli? Yaani mimi na vocha yangu nilokupigia nikate simu kidogo ufunge mlango. Yaani mlango unahusiana nini na mimi na wewe kuongea? Yaani uko katikati ya mazungumzo na mwanaume anakuambia, hebu Leila, hebu kata simu kidogo nifunge mlango. Na wewe unaona huyu ananithamini. Au kata simu kidogo basi nzime taa. Kuzima taa na simu kunahusiana nini?
Na si kunahusiana nini?
Na wewe unajiona pale ulipo unapendwa.
Na hiyo ni hatari pia. Ni miongoni mwa zile dalili za hatari.
Kwa nini mtu wewe umempigia na vocha yako? Akwambia ukate simu ili afunge mlango. Kwa nini hicho kitu? Na wewe unasema huyu anithamini sana. Kweli kuna thamani hapo? Au unamuomba hela akusaidie una tatizo, anakuuliza sasa tutafanya nini mama mtu? Yaani wewe unampelekea mwanaume shida kuliko akupe suluhisho na kwambia sasa utafanyaje? Ai, si hapo hiyo shida hiyo ni kubwa sana. Hata sijui tutafanya nini.
Na wakati mwingine inawezekana asivae huo uhalisia tuta. Anakuambia sijui utafanya nini.
Hapo sasa hapo utatokaje hicho kipengele bi mkubwa? Au anakuita boss. Hapo utatokaje hapo mama mtu?
Mama mtu hapo unatokaje?
Au boss? Mtihani.
Madam, unatuachaje kwa siku hii ya leo?
Mimi nawashauri watu wajitambue, watu wajipende, watu wajithamini, watu wawe wana pay attention. Kama ambavyo ukipewa pesa unaihesabu kwa umakini, ukiamiliana na watu pia kwa makini. Watu sivyo vile walivyo. Watu wana mambo mengi, na mwanaume hakudanganyi. Wewe ndo unajidanganya kwa kushindwa kuona ukweli wake. Na hamna mtu mwenye raha kwenye ndoa yake akaiacha. Hamna. Hamna mwanamke mwenye raha kwenye ndoa yake akaiacha. Hao nao waona mimi huko mtaani wanabembeleza wanaume waache pombe, wanawasomea wanaume zao makombe waache kunywa pombe. Eti mke aache tu ndoa yake vivi na ana watoto wadogo. Ukiona mtu ndoa yake imemshinda, yule mwanaume ni yaani unatakiwa utoke mbio. Sio wewe uingie useme oh, mimi ni mtakatifu Rita, nitambadilisha huyu. Haiwezekani. Hawezi kubadilika.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar ambaye ni mwanasaikolojia ambaye ametufunza mengi sana katika siku hii ya leo. Tukutane katika kipindi kingine kama hiki. Nyuma kamera alikuwa Engineer Said Abdallah mwana wa Chembea ambaye anatufikisha popote pale ambapo unapotuona. Nikutakie siku njema, endelea kubaki ukiwa na amani ya moyo.